Bwana, jambo limekuwa jambo hapa kitaani kwako mitaa ya Kinondoni. Bwana, tumekutana na Eliza Yanga, moja kati ya wanachama na washabiki wa klabu ya Yanga. So far kutokana na matokeo ya nyuma ya Dar es Salaam Young Africans kwenye Dar es Salaam Derby, na leo wanakwenda kucheza dhidi ya TRA ama TRA pale mkoani Tabora mkiwa ugenini bwana. Ni moja kati ya timu ambayo imekusumbua sana, umeacha pointi 3 msimu uliopita.
Kwanza sio Tabora, ni Arusha. Mechi inachezewa Arusha kwenye uwanja wa nani Abedi nani Amri Abedi Karume pale jijini Arusha.
Amri Abedi.
Kwa hiyo nina imani TRA pia ni timu ambayo inahitaji matokeo. Mimi sijawahi kudharau timu. Mimi ninachokihitaji ni kuwa na mwendelezo mzuri wa kutafuta alama tatu kwenye kila mechi, kuhakikisha naweza kutetea ubingwa wangu ambao nimeushikilia kwa maana ya ubingwa wa ligi kuu, ligi ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo kukutana dhidi ya TRA, nitawezaje kutetea ubingwa wangu pasipo na kubeba pointi tatu mbele ya timu ninazokutana nazo hapo mbele ambaye na TRA akiwemo. So mi najua naenda kutafuta alama tatu kuhakikisha najitengenezea mazingira yatakayokuwa rafiki mimi kuubakiza ubingwa wangu nyumbani.
Pengine tuseme mmeumaliza mwendo baada ya kutoa sare na Azam na kubakisha gap ya alama 3, wana Simba wakitoa cheche zao. Kweli kwa kweli pointi 3 wanaziona chache, wanakuambia 3 zipo kwako, nyingine wanachukua kwa wengine. Mwisho wa siku wao ndo mabingwa msimu huu. Hii imekaaje?
Sasa timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo tayari inaongoza kwa gap kadhaa, na unawezaje kuzizungumzia gap tatu, game za yani gap ya alama tatu ili hali hawajacheza mechi mbili na leo inaenda kutimia mechi ya tatu ambazo Young Africans atakuwa mbele kwa mechi tatu. Unaweza vipi kuzungumzia vitu kama hivyo? Hakunaga staili, hakunaga mpira wa staili hiyo kwamba wewe zungumzia kile ulichonacho mkononi. Achana na kitu ambacho haunacho mkononi. Usitegemee kitu ambacho anacho mtu mwingine. Unaweza kusema kwamba wameniacha alama tatu. Vipi ukienda ukafungwa? Ukisema kwamba umeachwa na Young Africans alama tatu ili hali una mechi mkononi kiporo, kwa maana ya kiporo mechi takribani tatu, maana yake ni upangaji wa matokeo. Yaani wewe unakwenda ukiwa unajua kwamba ni lazima unaenda kupata matokeo, ndio maana una uthibitisho kwamba wewe unaachwa alama tatu, na hilo ndilo linaloonekana. Ninachokiona kwenye mpira wa Tanzania ni upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo ulianza lini? Ulianza siku ya tarehe 1 mwezi wa 3, mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kwa maana ya dabi. Yaliyotokea pale mpaka mechi zinazoendelea ni upangaji wa matokeo unaendelea. Na kwa nini? TFF ndio wanaohusika na upangaji wa matokeo, bodi ya ligi wanahusika na Simba wenyewe wanahusika kwa upangaji wa matokeo. Wanahusika vipi? Naanza kukufafanulia wanahusika vipi katika upangaji wa matokeo. Kuanzia tarehe 1 mpaka leo ni tarehe 18, ni siku 18. Young Africans leo anaenda kucheza mechi ya 4 ya ligi. Simba amecheza mechi moja ya ligi na CRDB ya pili. Young Africans ukiongeza na CRDB leo anaenda kukamilisha mechi ya 5. Back to back. Why tarehe 5 aliyokuwa anacheza Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, why Simba hakucheza? Young Africans amecheza na Tanzania Prison, why Simba hakucheza?
Oh, ni mipango hiyo bwana.
Young Africans, yani hiyo ni mipango ambayo inaendelea kusukwa kumtengeneza bingwa. Ndiyo maana sasa kwenye mechi kama ya Young Africans na Azam, Simba alitakiwa acheze na TRA uwanja wa Arusha, si ndio? Uwanja ulijaa maji. Kisheria mechi haitakiwi kuchezwa siku hiyo, ila kisheria mechi inatakiwa ichezwe kesho yake saa 4. Kwa nini haikuchezwa?
Mipango hiyo bwana.
Ndiyo maana nakwambia wakati tukio kama hili hili msimu jana limetokea dhidi JKT dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ulijaa maji, mechi ikasogezwa ikachezwa kesho saa 4. Why ya Young Africans ya msimu ulioisha ilichezwa kesho yake saa 4? Kwa nini ya Simba ya msimu huu haijachezwa kwa maana ya tarehe 15 saa 4? Ni upangaji wa matokeo ambao unaendelea, na mimi nawaomba FIFA waingilie ligi ya Tanzania.
Mipango hiyo.
Hakuna timu itakayobaki. Kuna uhuni ambao unaendelea ambao TFF wanahusika, bodi ya ligi wanahusika, kamati ya masaa 72 wanahusika. Ukitaka kuniambia umelihalalisha goli la mwalimu kwamba ni goli halali, why wakilalamika kutaka pointi zao au kutaka goli lao?
Mambo na
Anayeruhusiwa kuhalalisha goli Ni refari peke yake. Ndiyo maana duniani kote haujawahi kusikia refari kafungiwa kisa kukataa goli. Hata bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika, kote huko ambako mpira ndiko ulikoanzia, nitajie refa ambaye amewahi kufungiwa, amewahi kusimamishwa kufanya kazi kwa kukataa goli la timu fulani. Hakuna sheria ya hivyo, hakuna kanuni ya hivyo. Huwai Tanzania, mechi ya Simba dhidi ya Singida ama Singida dhidi ya Simba, zile penati hazikuwa penati. Masaa 72 hayajafika mwamuzi kuadhibiwa, Hajaona, hawaja review.
Hajaona.
Manake kamati ya masaa 72 kazi yake ni kureview zile mechi ambazo zimechezwa ndani ya yale masaa, kwa maana ndani ya zile siku tatu, si ndio? Kwa hiyo bado hawaja review
Na kama
au kamati ya masaa 72, yani masaa 72 bado hayajafika.
Na kama siku tatu, mbona tukio la mwalimu lilichukua takriban wiki hivi?
Ndicho ninachokwambia, kuna upangaji wa matokeo unaendelea ndani yake, na hiki kitu mimi napiga magoti kila siku kuiomba FIFA iingilie mpira wa Tanzania kwa sababu una upangaji wa matokeo ndani yake.
Bana, klabu ya Yanga hadi sasa hivi inakumbwa na wachezaji wake kuwa majeruhi, akiwa Ibrahim Ibra Bacca, Clement Mzize, Chadrack Boka, japokuwa Pacome Zouzoua hajarudi, hajakuwa kwenye fitness yake. Kwa wachezaji key players kama hawa na mechi ambazo wanaendea Young Africans kwenda kumaliza duru la kwanza, unaona Yanga ikuwa kwenye fomu yake?
Mpira ambao tulioubakiza sasa hivi Young Africans ni kucheza mpira wa kutafuta matokeo. Hilo ni swala la kwanza, sababu ukitaka kuangalia Young Africans mechi tatu alizocheza mfululizo hayajakamilika masaa 72. Kuanzia tarehe 15 mpaka leo Young Africans anaenda kucheza, bado masaa 72 hayajakamilika. Bado kisheria Young Africans anakuwa anadhulumiwa haki yake ya kimsingi masaa 4 mpaka 5 kukamilisha masaa 72 aende kucheza. Kwa nini si Azam asicheze na yeye leo kama wanaona ni sawa? Kwa nini Azam anacheza tarehe 19? Kwa nini TRA mechi yake imeahirishwa tarehe 14 mpaka hapo alikuwa hajacheza mechi yoyote, anacheza leo tarehe 18? Kwa nini Young Africans yeye amecheza tarehe 15 saa 2:30 usiku, anakuja kucheza leo tarehe 18 saa 10 kamili? Ukipiga hapo masaa 72 yamekamilika.
Chongo huo.
Ukienda kuongea Yanga wanalalamika. Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo natamani kuona siku moja FIFA wanaingilia kati mpira wetu. Young Africans akiongea wanaanza kutuletea klipu za zamani, mara sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, si ndio? Lakini kiuhalisia Young Africans mechi tatu alizocheza back to back hayajakamilisha masaa 72. Sababu kama alicheza na Azam saa 2:30, maana yake alitakiwa acheze leo saa 2:30 au saa 3 ndipo yangekamilika masaa 72. Sasa kwa mantiki hiyo kuna kitu ambacho kinatengenezwa, ndio maana wachezaji wengi wa Young Africans wana injury. Umeelewa? Mechi za back to back, huyo mchezaji anapata wapi muda wa kurecover? Kocha wa match fitness anapata wapi muda wa kurudisha miili au fitness ya wachezaji kuhakikisha mchezo wanaouendea wanauendea wakiwa wako timamu kimwili mpaka kiakili. Kwa hiyo mimi nadhani ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini ni mechi ambayo Young Africans ana uhitaji zaidi wa matokeo kuliko hata TRA wenyewe, kwa sababu tayari Young Africans kashajua anacheza na vilabu 17 mpaka 18, kwa sababu kama kwenye ligi kuna vilabu 16, ukiitoa Young Africans kuna timu zimepatikana nyingine.
Timu gani?
TFF imesajili wachezaji kutoka kamati ya masaa 72 wametengeneza timu.
Ndio.
Bodi ya ligi imesajili wachezaji kutoka kamati ya masaa 72 wametengeneza timu. Ni timu mbili zimepatikana. Ongeza timu 15 ni timu 17 ambazo Young Africans anashindana nazo. Umeelewa? Kwa hiyo bato la kipindi hiki la Young Africans dhidi ya wapinzani wake ni bato kubwa kuliko hata bato la msimu jana lililokuwepo la hatuchezi. Young Africans tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunabakiza ubingwa wetu nyumbani. Na ninawahakikishia tutawapelekea moto mpaka waseme ni kwa nini wanashindwa kusimamia sheria na kanuni kama inavyotakiwa.
Pengine bato la timu 17 unaiona Yanga mwisho wa msimu ikichukua ubingwa?
Anabeba ubingwa Swadakta anakuhakikishia.
kabisa. Mipango mkakati
ni kushinda kila mechi. Yaani pale wanapofikiri sisi tunadondosha alama, tunawaweka.
Kabisa kabisa.
Hilo ndilo tunatakiwa kulifanya.
Pengine una neno lipi kwa wana Yanga ambao wapo kama wewe mwanzo mwisho yani?
Kuipambania timu na kuhakikisha tunaisapoti muda wote, sio muda wa kuanza kulaumiana. Tutakapoanza kulaumiana na kurushiana maneno sisi wenyewe kwa wenyewe, tutawapatia wapinzani nafasi kuhakikisha kwamba wanatuvuruga ili waweze kupata matokeo dhidi yetu. So kilichobaki ni kuungana sisi wenyewe, kuhakikisha tunakuwa wamoja, kuhakikisha kila mechi tunayoiendea inakuwa ni mechi ya kupata matokeo kwa maana ya pointi tatu zitakazotufanya sisi kuweza kupata kutetea ubingwa wetu. Sio muda wa kuanza kucheza mpira mzuri, tayari tumeisha kuwa watoto yatima, umeelewa? Hakuna wa kututetea, sisi wenyewe ndo tunatakiwa tujisimamie na kujitetea sisi wenyewe, kuhakikisha kila mechi ni mechi ya matokeo.